Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bi tahiyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama leo, ama siku ya leo, ndugu yangu, nataka nikukumbushe, wenda unajua, lakini nataka nikukumbushe dua moja. Dua hii inatibu ugonjwa wowote. Allahu akbar. Yaani hii dua inatibu ugonjwa wowote unaojua wewe katika maisha yako. Alafu usiniulize, je, ugonjwa huu? Nishakwambia ugonjwa wowote biidhnillahi alkarim. Nitakupa utaratibu unaisomaje hii dua. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa Maalim Shabani Online TV, kwamba vizuri zaidi ukasubscribe. Kwa sababu gani? Utakuwa unapata huu mwendelezo. Alafu washare na wengine, kwa sababu pia utakuwa unapata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makusudio kukomesha, makusudio kuzuia, makusudio watu kuepukana na ushirikina na kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, dua yenyewe ni hii hapa, nitaisoma. Inasema hivi, wewe izingatie, ni dua ndogo lakini izingatie. Alafu utaisoma kwa utaratibu huu. Kwanza utaswali rakaa mbili. Ukishaswali rakaa mbili, utaleta istighfar rakaa mbili kama vile sunnatul hajj. Utaleta istighfar mara 100. Utamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100. Baada ya hapo sasa utakaa utasoma hii dua, inasema: ya rabban nasi adhhibil ba'sa ishfi anta shafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Sasa ukishaisoma hii dua utaisoma mara 70 kikao kimoja, alafu simu yako izime, na vizuri isome usiku kuanzia saa 8 saa 9 na kuelekea huko, na hata kama si usiku soma muda wote, lakini upate muda wa utulivu. Ya rabban nas adhhibil ba'sa ishfi anta shafi la shifaan illa shifaukan shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Utaisoma mara 71. Ukishasoma mara 71, hiki kipande cha mwisho kinachosema shifaan la yughadiru saqaman wala alama, utarudia mara 1414 kikao kimoja. Unakula tasbihi yako mzee, unashuka tu shifaan la yughadiru saqaman wala alama, shifaan la yughadiru saqaman wala alama, shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Shehe, ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu msikilizaji, ugonjwa wowote fanya hilo zoezi muda wa siku 7 mfululizo, utaondoka tu biidhnillahi alkarim. Ndugu yangu, usiache kufuatilia chaneli yetu pendwa hii. Una jambo la kuuliza, tupigie kwenye namba zetu 0625575272. Pia kwenye WhatsApp tunapatikana kwa namba hiyo. Facebook ukiandika Maalim Shabani utanipata. YouTube ukiandika Maalim Shabani pia utanipata. Pia tunawakaribisheni Ummu Shifa, njueni kwa mashakili mbalimbali. Tuje tupeane mawazo, fikra. Ndugu yangu, tusiende kwenye ushirikina, hatujui maisha ya duniani tutakaa muda gani. Bora ufe si mshirikina. Una madhambi tu mengine mengine, Allah anaweza kukuonea huruma, kwa sababu Mungu kaeka ahadi kwa mshirikina kamwe hamsamehi. Atakaa katika moto wa jahanamu milele, hatotoka. Mungu usamee mambo mengine tu. Bora ufe na maradhi yako kuliko kufa na ushirikina. Njoo kwenye tiba sahihi ya Qur'an. Allah asema katika Qur'an, nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Njoo kwenye tiba ya Qur'ani. Bora ung'ang'ane na tiba ya Allah na ya Bwana Mtume Muhammad. Tiba aliyoelekeza Allah kisheria na tiba aliyoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bora ung'ang'ane huko, ukifa ukose msalama, hata kama ukupona ugonjwa wako. Dua ya kupona kila aina maradhi. Ya rabban nasi adhhibil ba'sa ishfi anta shafi la shifaan illa shifaukan shifaan la yughadiru saqaman wala alaman, shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.